Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi jama'a fil aslaini wa mu'adilihima athalith ilaj al-awail wal awakhir wa asas al-ilmi likulli amrin batinin wa zahir. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mabahij wal mafakhir Muhammad bin Abdillah Rasulillah al-mawhubi min rabbih afdal al-ma'arifi wa ashraf al-ulum, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa ala at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmi al-liqa'i al-ma'lum. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana kama ada yetu masala mbalimbali katika dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo Jumatano huwa tukisomeana masala yanayoungana na kuambatana na mabadiliko za hali katika zama, ambao kwa jina la fiqhu tahawulat. Fiqhu tahawulat, ufahamu wa mabadiliko za hali kwenye zama tofauti. Alhamdulillah, tumepata kujua kwa uchache wake nini makusudio ya somo kama hilo. Kwa hiyo tumefikia mahala tukawa tunaelezana mafhumu fiqhu tahawulat. Katika hilo tukaona kwamba kuna kipengele kinachozungumzia umuhimu wa ilmu kama hii na faida ya ilmu kama hii, kwa sababu makusudio makubwa kujua hii ilmu bil alamati saa, alilmu bi alamati saa, lengo kubwa ni jamu al-umma wa raf'u wa'i al-khassa wal 'amma. Ndio makusudio, kukusanya umma kuwa kitu kimoja na kunyanyua ufahamu uliokuwa madhubuti kwa wote na kwa mtu mmoja mmoja, ndio makusudio. Tulikuwa tumesimama kwenye hadithi ambayo inayozungumzia au inayosisitiza kutendea kazi yale tunayojifunza, ambayo akatuambia kwamba kutenda ndiyo jambo kubwa sana kuliko kufanya maongezi na mazungumzo na vitu vingine ambavyo vinatupotezea mambo mengi ya faida kama ilivyokuwa wakati wetu na zama zetu hizi. Na kwa nini akasema hivi kwamba hii hadithi ambayo inatufundisha mubadara bil amali, kufanya haraka kwenda mbio kwa ajili ya kutenda matendo mema, kwa sababu yustaadhu min anil a'mali salihah fi akhir zamani bil jadal wal muhajaja wal baghi wama tarattaba alaiha min awamili an-niza' was-sira wal ikhtilaf al-mufdi ila harb wal qital. Akatutanabaisha kwamba kwa nini zama hizo tukatushike sana kutenda na kuliko theory kuleta maneno na migongano, kwa sababu anasema kwa hadithi ya Mtume kwamba itafika zama atakayetenda walau moja ya sehemu ya kumi, atakayetenda moja ya sehemu ya kumi, man amila minkum bi'ushri ma umira bih faqad nasha, atakuwa huyo amekuja atakuwa ameongoka, amenusurika. Kwa sababu gani? Kwa sababu zama hizo ni ugumu kutenda, bali ni wingi kuzungumza. Kila mmoja atakaonyesha mimi nimesoma, kila mmoja atakaonyesha mimi nimefahamu. Kwa hiyo inakuwa maisha yetu ni mijadala na mahoja na nini, lakini utendaji uko mchache. Tukasomea na hadithi pia inayosema kwamba kipindi hicho itakuwa zamanu kathiru ulamauhu, qalilu ulamauhu, kathiru khutabauhu, kwamba zitakuja zama ni wengi sana wanaohutubia, wanaotoa lecture tu, lakini wachache wanachuoni. Kwa nini? Kwa sababu wanachuoni huwa wanatenda.
Ndio maana akatwambia Mtume sallam kwa riwaya kama hii, tujitahidi kuwa tunatenda, kwa sababu itakuja zamani watu watabadilisha matendo, yustaadhu anil amali saliha, kutabadilishwa, kutawekwa iwadh, kutafanya mbadala yale matendo mema kwa mambo ya nini? Kwa mambo ya mijadala, kwa mambo ya mahoja hoja, kutenda mambo ya uovu, na leo taratibu na hayo katika nizaa, mambo ya ugomvi, siraa na mengineyo mengi. Hiyo ilikuwa ni hadithi inayotusaidia sisi katika nini? Katika mambo ya amali, ili tusije tuka asubuhi tuko waumini, jioni tuko makafiri, au asubuhi makafiri, jioni waumini, kwa hadithi tuliyosoma wiki iliyopita. Leo tukiendelea na hadithi ya pili ya kutuonyeshea kwamba umuhimu wa kutenda wakati kama huu na sio kuongea sana. Ni hadithi ambayo iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi na wengineo katika vitabu vya hadithi kwa isnadi sahih, kwa Mtume SAW anasema badiru bil a'mali sab'an, fanyeni haraka kutenda haya mambo saba. Badiru sab'an bil a'mali, manake ta'khir wa taqdim. Badiru bil a'mali sab'an, fanyeni haraka kuyatenda haya mambo saba, kuyafanyia amali haya mambo saba. Ukiwa kinyume ya hivyo, maana yake utakuwa umepata hasara. Ni vipi? Mtume akaendelea kwenye hadithi yetu kusema hal tantadhiruna illa faqran munsiyan, je, mnasubiri nyinyi kujieni ufakiri wenye kusauzisha, au ghinan mutghiyan, au ukwasi uweza, maana yake utajiri, mutghiyan, wenye kuleta uovu na kibri, ndio mnaosubiria huo, msiotenda mkatenda mambo mazuri. Au maradhan mufsidan, au mnasubiria maradhi yenye kuharibu kiwiliwili cha mtu, yenye kuharibu moyo wa mtu. Jambo la ngapi hilo? La tatu. Au haraman mufannidan, au utu uzima ambao wenye kukosesha kutenda, au utu uzima wenye kumaliza, maanake mtu kwa mtu mzima huwezi kufanya jambo. Jambo la tano, au mautan mujhizan, au mauti ambayo yenye kuandawa, yenye kuandaliwa. Jambo la sita, au dajjalu, au mnamsubiria dajjal. Dajjal muongo mno, mdanganyifu mno, ndo mnamsubiria huyo aje. Hadithi ikaendelea hapa kwa kusema fa, ikaweka fa lil aqiba, fa sharru ghaibi yuntadhar, kwani huyo dajjal ndiyo shari ya jambo ambalo litakakuja baadaye linalosubiriwa, ndiyo shari ya jambo litakakuja baadaye au lisiojulikana, yani lisiotambulikana mbinu zake, yuntadhar, linasubiriwa. Kwa nini mnasubiri hivyo msiotenda? La saba, au saa, au mnasubiria kiyama. Wasaatu adha wa amar, tunasema kama na kiyama ni adha, ni chenye kufedhehesha, wa amar, na chenye kutia uchungu, chenye kuumiza, manake hicho kiyama. Kwa sababu unaambia wewe kwa ile mtihani ulikuwa katika ile saidi wahid, uwanja mmoja, basi hata watu wataona kwa ile dhiki ya pale, bora mtu ahesabiwe ajue anaenda wapi. Kwa ile dhiki ilikuwa sasa nyinyi mnasubiria mambo hayo. Mtume akataja mambo saba haya kutuhimiza sisi tutende, tusisubiri haya yakatufikia. Na maulama wameelezea hadithi kama hiyo kwamba kwenye kutenda ndio jambo kubwa sana. Sheikh wetu katika kitabu chake hichi cha Al-Usus wal Muntalaqat kuelezea haya mambo akasema, qad tanawala shurahu hadha alhadith, wapo wengi katika waliosherehesha hadithi wameeleza hadithi kama hii kwa maana istifadha, kwa maana kubwa sana, lakini anasema kwamba tukija Miwaqi fiqhi tahawulat, tukija katika ile uhalisia wa fiqhi ya mbadiliko wa zama hizi na majambo, tazidu almawdhu', anasema vipi tazidu almawdhu', ile maudhui sasa au hadithi inazidi kufanyaje? Jalaan wa bayanan, inazidi kuwa nyeupe, yani inakuwa wazi kabisa na inakuwa bainifu. Kwa nini? Kwa sababu jambo la fiqh tahawulat ni kukutanabaisha wewe upo zama gani na unaishi katika hali gani. Sasa kwa hii hadithi ukiangalia, je, wewe unasubiria hizo hali zikukute? Kwa nini usiotenda? Umebaki mijadala na mahoja na nini, haitakusaidia chochote. Na uzuri Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kashatupa kaida ya kwamba da ma yaribuka ila ma la yaribuka, ufanye ile jambo ambalo halikutii shaka shaka, utende manake, na uache jambo la kutia shaka shaka. Wewe usikae bado kusema tu bwana, hivi ndio sahihi, hivi sio sahihi, hii inafaa, hii haifai. Wewe umetenda ipi? Lakini kwenye kutenda wanasema lisanul hali afsahu min lisanul maqal, ile hali yako ya kutenda tu itawafanya watu waathirike zaidi kuliko wewe kuwa unasema saa zote. Na ndio hizi zama sasa ukiangalia tumekuwa tumo katika mambo kama hayo. Utaona watu leo ufakiri leo unaumiza watu mpaka mtu hataki kuabudu, kwa maana kusema kwamba mimi hataniabudu, au wangapi wameabudu hawana chochote, kwa sababu concept waliokuwa nazo hawajasoma. Wangapi leo wenye uwezo uwezo wao ambao unawapelekea wawe na kibri, ndio mtu tuambie ghina mutghiyan, utajiri ambao wenye kufanyaje, wenye kufanya wewe ujisahau, ufanye tughyan, ufanye uasi. Innal insana kalla innal insana yatgha arraahu istaghna, hakika mwanadamu ni mpotofu sana kuacha kushukuru, mpotofu sana kufanya mabaya. Arraahu istaghna, pale anapojiona kwamba mimi sasa alhamdulillah mambo yangu mazuri, ughafilika kwamba mwanzo alikuwa na hali gani, lakini anaona sasa mambo yangu mazuri, anasahau na kufanya uovu, ilhali anajua anakwenda kuhesabiwa. Sheikh anatuambia kwamba inna mithla hadhihi alahadithi, hadithi kama hizi tunazosoma siku zote jamani, la tahmilu tashauman, hazibebi vitisho au havibebi namna ya kuona jambo baya, ubaya kuliendea, tashauman, halibebi kitu kama hicho, bali hadithi kama mfano kama hizi zina umuhimu mkubwa wa kutoa sisi kwamba Mtume sawa tukashifia mambo kama haya, kaila natawaqa fil khatar, kwamba tusiingie sisi kwenye hatari. Natawaqa min al khatar, tuwe tunajikinga kutokana nini na hatari ambayo inaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kule kuangamia. Sahubaye, na upambanuzi wa hilo uko wazi ukisoma hadithi katika mazingatio. Bali hizi hadithi wengi wetu wanajua, bwana Mtume kashasema bwana itakuwa tu, wewe utafanya nini? Sio makusudio. Makusudio sisi tupate nini? Tupate wiqaya, kama alivyosema mwenyewe mtunzi hapo, kama hizi hadithi zinakuja kama mimbabi alwiqayatu khairun min ilaj, kama vile kujikinga ni bora zaidi kwa kufanya tiba. Ukawa kuna jambo unajikinga nalo isikupate, ndio bora zaidi kuliko kupata ukaanza kujitibia. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam mundhirun, Mtume sana mwenye kuonya, maamurun wa ma'dhunun lahu min indi rabbih, mwenye kuamrishwa na mwenye kuidhinishwa kuwaonya watu wake na kuwatahadharisha. Fa kaifa yakunu bayanu tashauman, vipi na kuwa ubainifu wake kwamba ni vitisho? Watu wengi wanafahamu hivyo, au ni jambo ambalo lina maana. Hapana, hivyo sivyo inavyokusudiwa. Na shekhe hiyo anasema ni nini katika ufahamu wa wengi wanavyoelezea hizi hadithi zinazokuja katika kuelezea alamati saa. Jambo la pili, shekhe anatuambia annahu sallallahu alayhi wasallam yaamuru al-ibad fi al-marhalati allati yaquduha wa ya'tamiru an-nasu fiha bi amri risalatihi an yakuna hammuhum fi hayatihim al-amal as-salih wal mubadaratu ilayhi. Kwamba hadithi kama hizi zinapokuja, lengo kubwa ni kuhimiza waja katika marhala tofauti tofauti wanazo nazo, kwamba waende katika nini, yale yanayowatia dhiki kwenye maisha yao wabadilishe kwa kuendea haraka matendo mema, kwa kuendea haraka matendo mema na kuyafanya.
Na kisha akatwambia wal amalu salih, na haya matendo mema, yani amalu salih, tendo lolote jema, la yaktasiru faqat, haijikiti litendo jema peke yake kwamba katika nini, ala alibadati shar'iyya, katika zile ibada tu za kisheria tunajua kuswali, kufunga, kwa nini zile tu zinajifunga hapo. La, amalu salih anatuambia Sheikh, bal yashmulu mafhum al-amal, bali inakusanya ule ufahamu wa matendo watendo, fi shuuni diyana, katika jambo la dini, wa fi shuuni alhayati dunyawiyya, na katika maisha ya kidunia pia yanachukua nafasi kama hiyo, allati la budda minha, ambayo maisha ya kidunia anatuambia ndio hakuna budi kuwa nayo, kwa sababu dunia mazra'atul akhirah, dunia ndio shamba la kesho. Ili tukafanikiwe kule akhira lazima tulime hapa hapa. Sasa utalima vipi wewe na una nyenzo za kulimia? Kwa lazima uwe na nyenzo za kulimia. Ndio pale tunaposema kwamba Uislamu umekuja kutengeneza dini, imekuja kuweka sawa mambo ya nani, ya mwanadamu, kila sekta, na Waislamu ndio watakuwa namba moja, kama vile ilivyokuwa ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lazima azishinde dini nyingine zote. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli. Kwa hiyo Waislamu watakuwa wao washindi katika kila eneo, awaonyeshe idhhar, awaonyeshe nguvu kwenye uchumi, wawe na nguvu kwenye ilmu, wawe na nguvu kwenye mambo ya kiafya, wawe na nguvu kwenye mambo ya tabia, wawe na nguvu. Sio jambo dogo tunakuwa dhaifu na gombana na pishana kadha kadha, la. Kwa hiyo Sheikh anatufahamisha kwamba hapa yashmul mafhum al-amal fi shu'uni diyana wa fi shu'uni al-hayati ad-dunyawiyya allati la budda minha, haithu yushiru al-hadith, yani kwa namna inaashiria hadithi kwamba mafhumu yake ni ishara aliyotupa Mtume swalla salam kutokea mambo kama haya katika zama hizi, kwamba tuweze kuendana na hizi hali. Ndio akatoa fahal tantadhirun, yenyi mnasubiria ukujieni nini? Ikujieni hali ambayo itakuondosheni na mpango kama hiyo. Mnasubiria nini? Ufakiri ambao wenye kukuondosheni. Mkija kufakirika na kuangalia leo Waislamu tumefakirika, leo Waislamu tumefakirika kifikra, tumefakirika kiafya, tumefakirika kimali, kiutendaji, tumefakirika. Maana kuwa na kitu halafu kile kitu hakikunufaishi, maana umefakirika. Watu leo wana magorofa wana nini, lakini utakuta Uislamu ndio dhaifu namba moja kwenye utendaji. Kwa nini? Ndio hiyo fakra munsian au ghinan mutghiyan, kwamba ule utajiri ambao wenye uasi, wenye kuacha kufanya mambo kama na sisi ni makhalifa. Kila alikuwa na uwezo anatakiwa ajue yeye ni khalifa. Khalifa ni kiongozi, na kiongozi kazi yake nini? Kuweka mambo sawa, kuleta rahma, kuleta utulivu, kuweka mipango mbele. Lakini jukumu hili atupiwa fulani na fulani, atupiwa Ustaz Khatibu, Ustaz Hassan Ali, Ustaz Abdullah, mwingineo ni hivyo. La, ni kila mmoja katika ulimwengu kama huu anatakiwa ashike mafuhumu kama hayo, kwamba tunayo kazi ya kutetea jambo la dini yetu. Tukisema dini yetu, dini haijabagua kama tulivyopewa fikra ya kubagua, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia iqra, basi someni. Madha naqra, tusome nini? Tusome ambacho bismi rabbika alladhi khalaq, kile ambacho kitatufungamanisha na Mola wetu. Sasa maisha ya dunia ili yawe sawa, lazima upate zile elimu za kidunia, ujue kulima ni vipi, ujue kuhifadhi, ujue bajeti za namna hiyo. Lakini uwezo ukasema kwamba mimi nitapata tu dunia hivi hivi tu, kwa sababu hakuna. Kwa sababu Uislamu unapigania itqan. Uislamu unapigania nini? Itqan. Itqan ndio jambo kubwa la kutufanyisha mambo ndio uzuri. Hata Mtume sallallahu akasisitiza hilo kwamba idha amila ahadukum amalan an yutqina, lazima afanye itqani, efficiency inatakiwa katika mambo. Sasa utasema nitapata pata hivi hivi, la, kuwa na ilmu ya lile jambo unalotaka kulipata. Ndio hapa leo unakuta hatuelewani mashehe na wale watu ambao maprofesa waliokuwa mambo ya kidunia, kwa sababu wamegawanywa, kwa wameona dini ni kitu mbali na dunia kitu mbali, wakati kuna umuru duniawia na umuru ukhrawia, yote yanasimamiwa na dini, yote yanasimamiwa na dini. Sasa hapa imekuwa hatuelewani, Hawa wanawadharau hawa na hawa wanaona hawa wajinga. Mashekhe wanaona wale wanaopigania kwamba kuweka mipango sawa ni wajinga, hawajui chochote. Wale nao waliokuwa hali ya juu katika maisha ya kidunia nini, wanaona huku wote nini hawafai. Kuna conflict hapo kati yao, kwa sababu tumebaguliwa, na hili lilikuwa ni lengo makusudi lilikusudiwa kutuondosha sisi katika ile umoja wetu, kwa sababu watu ukitaka uwatawale vizuri wagawanye. Ndiyo kilichofanyika. Leo tunaambiwa dini yetu kwamba wewe uswali tu ufunge, mpaka inafikia pia mara nyingine tunaambiwa, lakini inabidi uwape excuse one, maana yake uwape msamaha. Mtoto akwambia, oh, leo bwana wewe umetangaza biashara bwana msikitini. Sasa biashara si jambo la dini. Wewe bwana umefanya kadha wa kadha, yani kwa sababu mtu anazungumza jambo ameshafunga kile kwamba dini ni kuswali tu, dini ni kufunga tu, ndo dini. Basi si kwa amefanya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayo kama ndo dini hiyo, kwa sababu Mtume amekuja kuelekeza dini, mnusuru mtu, kafanya biashara Mtume sallallahu alayhi wasallam, kachunga mbuzi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaimiza watu walime Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna mambo mazima katika agriculture inazungumziwa na Uislamu, lakini watu wa Uislamu tuko nyuma. Leo hii tunalia kilio kikubwa sana katika ma university yote, kilio kikubwa, kilio kikubwa kweli kweli. Nini? Watoto wetu kwenye level za chuo hawawezi kufaulu mpaka wachezewe hali zao za kijinsia. Wengi wao wako namna hiyo. Wako wapi Waislamu na university yao, vyuo vyao vikuu ambavyo vyenye kuweka maadili? Mwalimu anajua kwamba mimi siwezi kumfikia huyu mtoto. Kwanza ile kumnyima maksi zake ni nini? Ni kitu ni khiana, nimenyima haki yake. Kumnyima ufahamu wa lile somo ile topic ni khiana. Mwenyezi Mungu atakunihesabu. Wako wapi hao? Hawapo. Tunategemea ma university ama vyuo vikuu vya watu wengine, watoto wanafanya hivyo, watoto wanafanya namna hiyo bwana. Hizi hali tunazo. Utakuta mtu anafeli nini bwana, nini lecturer ananiambia nifanye kadha, sikufanya kadha, ndio maana nimefeli. Kwa hiyo tujitahidi kuzinduka Waislamu kwamba dini yetu imekusanya, dini yetu imekusanya jambo la dunia na jambo la akhira. Hii kusema kwamba nini dunia tu, dini tu, dunia na akhira tofauti, hivi ndio tunakuja. Sayyidina Ali kasemaje? Man arada dunya fa alayhi bil ilmi, mwenye kuitaka dunia lazima asome. Man arada la akhira fa alayhi bil ilmi, na pia lazima mwenye kutaka akhira asome. La khaira man taraka dunyahu li akhiratihi, hakuna khairi mwenye kuacha dunia yake kwa ajili ya akhira, au akhiratahu li dunia, au akaiacha akhira yake kwa sababu ya dunia tu. Vyote vinataka viende pamoja, kwa sababu sisi tukawa na sote maisha yetu ni nini? Ni roho na kiwiliwili, roho na kiwiliwili. Wale wenzetu wale kuanzia zuina linasi hubu shahawati, wale wenzetu wakaielewa kwamba maisha yote ni hivi vitu vilivyotajwa hapa, hubu nisaa walbanin walqanatiri, wote wako fiti huko, lakini sisi tunaongeza na roho hapo hapo. Qul hal nabikum bi khairin min dhalikum, je, anaambia mtu nikwambie lilo kwa bora kuliko hilo ni nini? Muamini Mwenyezi Mungu, kufanya mambo kwa ajili ya kesho. Hili ndio jambo la kiroho. Wenzetu wamechukua kiwiliwili tu ndio wapo feli, lakini wako vizuri katika mambo yao kwa sababu wameelewa Qur'ani inataka nini. Sisi janibu hii tumelala, tunategemea kwamba nitapata darueshi, nitafanya hivi, watu bwana hawataki kutoa pesa zao. La, lazima tuwe na mikakati, lazima tuwe na mambo ya kutupelekea mipango yetu vizuri. Kwa haya machache tutasoma hapa inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tutaendelea kuelezea kwamba je, hii hadithi inaishi vipi na wakati wetu huu wa leo, na yote ni maulama wameeleza kuzipapanua hizi hadithi tunazisoma kutusaidia sisi ambao tuwezi kuondoka na ile vita ya kifikra ambayo tuliopigwa, kwamba leo shekhe hafai kusoma sekula, au anayesoma sekula akisoma dini atakuwa maskini, atakuwa hana maana wala nini. Hii ni fikra ambazo za upotofu zimeletwa. Dini iko sawa sawa kwa kila kitu, haina mapungufu sehemu yoyote. Kile kitabu chetu cha Qur'ani kimekusanya kila kitu. Mwenyezi Mungu atuwafikie tu ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Huyu mwenzangu tunasoma pamoja sasa, naye tuombe Mungu sana.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.